Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil ummi alladhi allama almutaallimin. Amma ba'd, ndugu mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, karibu tena Ngagara katika mji ambao unaotambulikana Quartier DC. Ni mji ambao tulikuwa tunadhani kwamba Waislamu kupatikana ni nadra, hata shule za Qur'an kupatikana ni nadra. Lakini katika pitapita zetu kwa kweli tuliona maajabu kuona tumefika tukaona shule ya Qur'ani. Sasa tutazame ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Naomba kuwa pamoja nami ili upate kile ambacho tunachokitafuta kwa sasa mimi na wewe. Kwa kweli An-Nusra TV ni TV ambayo inajitahidi katika kutafuta vile ambavyo Waislamu wamelala inaviamsha. Kuwa pamoja nami ili tuone ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Karibu sana katika mji wa Ngagara. Ukitazama mazingira ni kipindi cha mvua, lakini na imani kila kitu utakiona kitakuwa vizuri sana. Karibu tuingie ndani tuone ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika kwa sasa. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa An-Nusra TV. Ukatazama mazingira haya mnayoyaona ni mazingira ya Ngagara haya. Mvua kama mnavyoiona ni mvua ilikuwa ni nyingi sana, lakini pamoja na haya yote tutaendelea tu tunafanya kazi kwa namna iwezekanavyo kwa sasa. Kuwa pamoja nami. Naam, hapa ndio Ngagara kama mnavyoona. Mwenyezi Mungu akujalie mimi na wewe tuwe wenye kusikiliza. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, kama mnavyoshuhudia hii ndio madrasa inayopatikana Quartier 10 Ngagara. Kuwa pamoja nami utizama wanafunzi ndio kama hao mnawaona. Alhamdulillah, ni wanafunzi wamependeza, wamekaa vizuri. Mungu awalipe kila la kheri. Na kwa mbali au karibu yangu hapa ninamuona mwalimu ametulia, sijui atatueleza kile ambacho kinachoendelea hapa hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekh wangu?
Salama, alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Mashaallah, habari za hapa?
Salama, tunamshukuru Allah.
Wanafunzi wanaendeleaje?
Wanafunzi wanaendelea vizuri, yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kwa kweli utanisamehe sababu nilipoingia hapa ni sikuona, nikaona wewe ndio wa kwanza kukutana nawe.
Naam.
Tapenda tufahamishe kwa wewe ni nani hapa?
Naam, mimi jambo la kwanza, mimi sio mgeni kwa wale ambao wanafuatilia An-Nusra TV ambayo imetufanyia ziara leo. Mimi sio mgeni, nafahamika na ninajulikana, watu wananifahamu. Tayib, kwa jina naitwa Abu Mansur Isa Ibn Isa, na mimi kwenye madarasa hii ndio mudir, kiongozi, mwalimu mkuu ambaye nasimamia shule, walillahi alhamdu, na mambo yote yako sawa, tunamshukuru Allah.
Mashaallah, tunafurahi sana kufahamu, na kwa kuwa wewe ndio kiongozi wa madrasa, na nadhani watazamaji wa An-Nusra TV wanakuzoea sana, labda umekuona tena katika mazingira mengine.
Naam.
Sasa itabidi wajue ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa hivi.
Naam, naam.
Kwa kuwa ndio mwalimu mkuu hapa au direkteri wa hapa, tutapata mengi zaidi insha Allah.
Tayib. Naam.
Labda tulipenda tukuulize sababu wengi wanajua hii Ngagara hii ni mji ambao kwa kweli Waislamu ni wachache sana, na hata misikiti huenda tulikuwa tunadhani kwamba hakuna, hata madrasa tulikuwa hatufikiri kama tunaweza tukayakuta madrasa paka Ngagara.
Naam.
Ilikuwaje sasa mpaka madrasa ikapatikana hapa Ngagara, na hali ya kuwa Ngagara wanasema kwamba ni mji wa makafiri au ni mji ambao ule sio kwa Waislamu?
Naam.
Sasa unaweza kutuambia hapo, ukatupa mwelezo gani hapo ili watu tukuelewe?
Naam, tayib. Jambo ambalo kwanza naweza nikalizungumza mara ya kwanza ni kusahihisha ya kwamba hiyo kauli ya watu ambao wanasema ya kwamba Ngagara ni mji ambao hamna Waislamu nini, Waislamu wapo. Waislamu wapo, na pia Ngagara inatofautiana. Kuna Ngagara zile za kule juu kule makartier 5 kule ni tofauti na hapa. Sisi hapa tuko quartier 10. Kuna quartier 10 na 9 hapa kuna Waislamu wengi wengi sana. Na hao watoto wote ambao wanasoma hapa tukichukulia asilimia 98 au 99 ni watoto ambao wanaishi hapa Ngagara quartier 9 na kule juu quartier 10. Kwa hiyo hii ni kuonyesha ya kwamba Waislamu wapo, walillahi alhamd. Ni mji ambao masha Allah, na huu msikiti ni msikiti ambao watu wengi walikuwa hawafahamu kama kuna msikiti hapa, lakini msikiti upo hapa quartier 10, walillahi alhamd. Na naweza nikasema ya kwamba sisi wakati tunakuja hapa ndio tulikuwa kama vile waasisi wa madrasa hapa katika mji huu. Kuna baadhi ya harakati ambazo zilikuwa zimetangulia za kusomesha, walillahi alhamdu, lakini kuja kupresente, kutambulisha madrasa kama madrasa ambayo imesimama sawa sawa sawa, sisi ndo tulikuja tukasimamisha hicho kitu, walillahi alhamdu. Hapo kuna changamoto nyingi sana ambazo zilikwenda zinapita, lakini alhamdulillah mpaka sasa mnatuona tuko hapa. Nakumbuka tumefika hapa mwaka 2017. Mwaka 2017 ndo nilianzisha hapa madrasa, lakini hatukuanzia hapa msikitini.
Ndio madrasa na ndio mmefika hapa hivi 2017.
Tulianzia tulikuwa tunasomeshea nyumbani kwa mtu. Tulifanya takriban kama miaka miwili tupo katika hiyo hali mpaka ikafikia utaratibu taratibu mpaka tulifikia kuja hapa, na alhamdulillah tulianza kusomea msikitini, lakini kuna ujenzi wa madrasa ambao unaendelea pale kama mnavyoona. Wameshakamilisha darasa limoja, nalo pia halijakamilika moja kwa moja, lakini kuna vingine ambavyo vinahitajika, kuna wengine madarasa ambayo yanahitajika. Tayib, yani maana kiufupi ni hivyo katika kuliweka sawa hilo kwa hali ambayo tuko nayo hapa kwetu.
Kweli tunashukuru sana kwa mwelezo huyu, lakini pana swali labda tufahamishe hii msikiti unaitwa aje, jina la msikiti au jina madrasa kuna jina maalumu mustakili ambayo mshalipanga
Naam. Tayib, msikiti wetu huyu ni Masjidu Ahlul Bait. Masjidu Ahlul Bait.
Ahlul Bait
Na pia vile vile wakati tumeleta madrasa hapa tukasema ya kwamba hatutaki kuweka kuchanga changa mambo, tukasema acha madrasa ifate jina la shule.
la msikiti
Mwanzo madrasa ilikuwa na jina lingine, lakini tukaja tukasema kwamba madrasa ifate jina la shule, na hiyo tukaita Madrasatu Ahlul Bait.
jina la msikiti Ahlul Bait, mashaallah.
Madrasatu Ahlul Bait. Aiwa.
Sasa ni kwa muda huyu tangu 2017 mpaka kwa sasa, ni changamoto zipi ambazo unaweza kama mudir wa madrasa ulizipitia ukaona kama vile labda hizi zimenizidi uwezo au ziwe nzuri au ziwe mbaya? Unaweza kutueleza ni changamoto zipi ambazo unazipitia
Changamoto ambazo tunakutana nazo, changamoto zipo nyingi sana kama inavyoeleweka katika zama ambazo tuko hemo.
kwa uchache?
Changamoto ambayo ni kubwa kubwa kabisa na ni changamoto ambayo inaniumiza kichwa kiasi kikubwa ni maendeleo ya wanafunzi, ni maendeleo ya wanafunzi. Na pia vile vile kama inavyotambulika, masomo bila uhusiano baina ya shule, viongozi wa shule au walimu na wazazi, panakuwa hakuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo wakati tulianza tulikuwa hatuna ushirikiano baina ya shule na wazazi, yani bi maana mtoto mzazi anamtumana mtoto shuleni, panakuwa ni hakuna ile suivi ya moja kwa moja kumfuatilia mtoto, ile unakutana inakuwa haipo.
Sintofahamu.
Sasa unakutana mtoto akitoka hapa amesoma, akifika nyumbani mtoto anakuwa na vitu vingine vinampeleka tofauti na vile ambavyo tunavisoma hapa, kiasi ambacho inamfanya mtoto ile yani bimaana kuzingatia elimu inakuwa ni ngumu, na ni changamoto ambayo tulipambana nazo kiasi ambacho mpaka tukaingia katika hatua ya kusema ya kwamba tunakuwa wakali sana kwa watoto, tunawapiga, tunawafanya nini ili tuone basi kama hii itawashtua huko nyumbani wawe wanafuatiliwa, lakini tukawa kweli hatujafika kwenye jambo. Lakini kwa sasa alhamdulillah tuko tunakwenda tunapanda taratibu na mambo yanakwenda vizuri. Na pia vile vile changamoto nyingine ambayo tunaipata ni kwa sababu muda wa kusoma ni mchache. Na kama inavyoeleweka masomo siku hizi watoto wakienda huko katika kusoma ilmu dunia wanachukua muda mrefu sana. Unakutana hata hii siku za weekend pia na zenyewe wanakuwa wanazichukua emo kufanya mara enforcement, inakuwa kidogo maendeleo ya mtoto kama mtoto kwa upande wa dini yanakuwa ni madogo kwa sababu anavipatia muda mdogo sana. Tayib.
Asante sana, tunashukuru kwa machache hayo. Sasa labda swali la mwisho hapa tunaweza kusema labda wanafunzi kusoma wanasoma ni Qur'ani peke yake au na kuru zingine ambazo wanazoifuatilia za kidini?
Tayeb, hapa kusoma tunasoma katika utaratibu wa Qur'ani na vitu vingine, lakini Qur'ani ndio ambayo tunaipatia kipaumbele.
Mfano
Qur'ani ndio ambayo tunapatia kipaumbele na ndio ambayo tunawekea mkazo sana. Na pia vile vile kitu ambacho tupo katika ratiba ya kukitekeleza na tumeshaanza walillahi alhamdu ni katika kuwasomesha watoto tauhidi. Watoto wasome tauhidi, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, wajue kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watoto ukiwasomesha tauhidi bado wangaliki wadogo, kiukweli kupotea Katika ukubwa wao itakuwa ni ngumu kwa kweli, itakuwa ni nzito. Kwa hiyo tauhidi tunaipa kipaumbele kabisa. Qur'ani kwanza ndio tunaipa nguvu, kisha tauhidi pia tunakazana nayo na tunapambana, japokuwa wanasoma vingine, lakini Qur'ani na tauhidi ndio tunatia mkazo sana.
Allah akusaidieni kwa hilo.
Naam, naam,
Na ni kitu gani ambacho unaweza kuwaomba wazazi wanaokushuhudia au watazamaji wa An-Nusra TV? Unaweza kuomba au unaweza kutoa ushauri gani au mwelekeo gani au unaweza kuomba kusaidia kitu gani kwa upande wa wazazi wanaosoma hapa kwa wanafunzi?
naam. Ujumbe wangu kwa Waislamu wote kwa ujumla ambao wamejaliwa, wamepewa neema ya kuwapata watoto au ya kuwapata wale ambao wanawasimamia katika maisha yao, ujumbe wangu ambao naweza nikautumana kwao ni kwamba waipende elimu na wahimize elimu, kwa sababu elimu ya kumjua Mola wako ni amri, ni lazima kwa kila Muislamu, na usipofanya hivyo ma'al qudra, na uwezo ulikuwa nao, basi ujue yaumul qiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa. Utaulizwa kwa nini hukusoma. Tayib. Na pia vile vile jambo lingine ambalo naweza nikawaambia, kama mnavyoona hali ya hapa madrasa, sawa, ukiingia katika hili darasa liko huku, ukienda katika lile darasa la chekechea kule watoto wadogo, ukija huku pote utakuja kukutana kama asilimia kubwa ya watu ambao wanasoma ni wanawake. Asilimia kubwa ya watu ambao wanasoma ni wanawake. Na jamii yetu leo tunaiona wanamume wamekuwa ni wapuuzi sana katika kusoma. Kijana anasoma soma, akifikisha tu miaka 10 na ngapi hapa, harudi tena kusoma Qur'an. Kwa hiyo hapa tunatizama umma unaelekea wapi. Kesho tutakuwa na maimamu, hatutoswalishwa na mwanamke kesho. Tayib, hapana. Ni wanamume hawa ndio watakuwa viongozi, ndio watakuwa mashekhe. Kwa hiyo unakuja kuipiga picha kesho, unaiona kama kuna janga ambalo linakuja. Kwa hiyo tujihimize sana na wafuatilie watoto. Na ingine changamoto kubwa au naweza nikasema tatizo ambalo linawakumba wazazi leo, yani bimaana gharratuhum dunya, dunia imewapeleka kiasi ambacho mpaka leo majukumu ya watoto yanakuwa yanaachiwa wafanyakazi na kadhalika. Hivi mtoto apate malezi awe anashinda na mfanyakazi asubuhi mpaka jioni, hivi unategemea mtoto atakuwa na malezi bora kweli kweli? Unaona kama vile hapa kuna vitu ambavyo dunia imetupeleka kiasi fulani, mpaka tunakuja kusahau yale ambayo tunalazimika kuyatekeleza. Tunakwenda katika yale ambayo unakutana si wajibu kwako kuyafanya, unakuja unaipoteza wajibu. Kwa hiyo hili ni tatizo, na hii ni siasa, ni siasa ambayo miongoni mwa siasa ambazo zinatembelewa leo na Mayahudi na Manaswara ni katika kupoteza malezi bora, kwa sababu wanajua wakipoteza malezi bora kwa hawa watoto wetu, vijana wetu, ni jambo ambalo baada ya miaka 20, 30 wao watakuwa wamefikia malengo yao ya sisi kufanana na wao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wale wote ambao wamejaliwa kupewa usimamizi na kuwa viongozi, wamezaa watoto, wajue ya kwamba malezi ya hao watoto ni deni kwao na yaumul qiyama wataulizwa. Tayib.
Naam, tunashukuru sana ndugu mtazamaji. Huyu ndio kiongozi anaitwa Abu Mansur Isa, kiongozi wa Madrasatu Ahlul Baiti, na zani mengi mliyapata kutoka kwake. Kwa hivyo tuendelee na mengine, tupate ni kitu gani kinaendelea na kwa wanafunzi au na kwa baadhi ya walimu ambao wanaopatikana hapa. Tutizame, labda nikisema mimi nitakuwa nimemaliza utamu wa kuongea. Acha wanafunzi wenyewe peke watushuhudishie hichi jambo ili tupate kile ambacho Waislamu watakachojitetea kwacho. Ndugu mtazamaji, kwa kuwa niko na kiongozi hapa wa Madrasatu Ahlul Baiti, tutapenda tuelekeze tuone hali ya masomo inavyoendelea hapa na tujue ni kitu gani ambacho tutapata cha kuongea.
Naam. Naam, tayib.
Naam.
Hapa watoto tuko nao wamegawanyika vipengele mara nne.
Ndio. Mara nne.
Wamegawanyika mara nne. Kuna watoto wenye wako kule katika darasa la chekechea, kuna watoto ambao katika level ya kwanza, na kuna watoto ambao katika level ya pili, na kuna wale ambao katika level ya tatu.
Ya tatu. Sawa sawa.
Na wote wanakwenda wanatofautiana hivyo katika visomo nini na kadhalika. Lakini level ya tatu ndio level ambayo iko na wanafunzi wachache, kwa sababu ni level ambayo kidogo ndio tunakuja kupanua katika masail mengine mengine.
Sasa kwa nipende nikuulize swala labda ukichukua idadi ya wanafunzi wote ambao wanaosomea hapa hivi, inaweza kuchukua kama idadi ya wanafunzi wangapi?
Wanafunzi ambao wanasomea hapa ni takriban wanafunzi 80.
Wanafunzi 80.
Wanafunzi 80, sio wengi sana, hawafiki katika idadi ya 100. Lakini alhamdulillah, kutokana na ile ambalo ilikuwa kama ni kama dhana inadhaniwa kwenye mji huu ya kwamba hakuna Waislamu, Kwa idadi hii inaonyesha ya kwamba wapo.
Ni kubwa sana.
Inaonyesha ya kwamba wapo, walillahi alhamdu. Na pako wengine ambao wako huko mitaani hawajaja kusoma, wapo kabisa. Sasa kwa hiyo acha twende huku ni kuonyesha wengine wanafunzi.
Tuingie ndani tuone nasikia sauti za wanafunzi huku.
Naam, hapa ndio darasa hapa lingine ambao watoto wanasoma, mashaallah.
Bismillah. Na hii ndio ni mstari wa ngapi?
Hawa wako katika daraja ya kwanza, katika daraja ya kwanza ya mustawa wa kwanza ndio wanasoma hapa, walillahi alhamdu.
Mstari wa kwanza. Alhamdulillah.
Na mwalimu wao huyu hapa. Vijana kama mnavyoona wanahifadhi Qur'ani, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu.
Mashaallah.
Na banati wetu wale kule.
Nashukuru sana. Mashaallah.
Tayib, walillahi alhamdu.
Naona wanafunzi wamekaa vizuri kwa kweli, wamependeza.
Sasa acha kwanza nikamilishe kukuonyesheni hali ya shule, alafu mtakuja kuzungumza nao baadaye insha.
Naam. Inshallah.
Kisha na hawa hapa ni wanafunzi ambao wako katika mustawa wa pili, daraja ya pili.
Mstari wa ngapi? Ndio mstari wa pili.
Walillahi alhamdu, na mwalimu wao ule kule. Tutakupeni fursa ya kuja kuzungumza naye baadaye insha Allah.
Mashaallah.
Mwalimu wao ule pale, watoto wanasoma, walillahi alhamdu.
Hey, mashaallah.
Kwa hiyo acha sasa tuelekee kule ni kuonyesheni watoto wa kule chekechea ili muweze kuwaona insha Allah.
Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hili ndio darasa la chekechea, watoto wadogo wadogo hawa kama mnavyowaona, mashaallah.
Ndiyo. Naam, mashaallah.
Na huu ndio mjengo wa madarasa ya kwetu, lakini bado haujakamilika kama mnavyoona, na ni etage wako wanajenga, ni gorofa wanajenga, wamekamilisha kwanza kwa huyu upande wa chini, na bado kuna vitu vingi ambavyo bado havijakamilika huko juu, ndio tunasubiria biidhnillahi taala tutaweza kufika. Tuko tunasubiria huko katika utaratibu wa ujenzi, walillahi alhamdu. Na Allah anasaidia, tunakwenda navyo hivyo polepole.
Sawa sawa.
Kama mnavyojua mambo ya ujenzi yanaomba nguvu kubwa, tunakwenda navyo polepole hivyo hivyo.
Naam. Sawa sawa.
Uongozi wa msikiti wanapambana kadri na uwezo wao na nguvu zao. Allah walipe kila la kheri kwa ile ambalo wanalifanya na wanalipambania.
Khair.
Kwa kweli wanafanya kazi kubwa.
Naam.
Na taib, na mwalimu wao ule pale, mwalimu wa watoto, tutakupeni fursa ya kuja kuwahoji na kuzungumza nao baadaye inshallah.
Inaonekana kabisa. Mungu alipeni kila la khairi. Sawa. Naam. Insha Allah.
Naam.
Naam, Ustaz Abu Mansur. Sasa mfano naona hapa pana daraja kama vile nne, chekechea na darasa la kwanza, la pili hadi la tatu. Sasa mna mpango gani? Labda mtoto anapomaliza daraja la tatu au mstari wa tatu anapomaliza, mna fikra gani? Huwa mnamwagiza wapi au mna fikra ya kufanya jambo gani?
Kuhusu watoto kumaliza mustawa wa tatu au level number 3, mpango ambao wenye upo kwa sasa hatujapangilia chochote.
Ndiyo. Mstari wa tatu.
Hatujapangilia chochote kwa sababu bado kwanza ile level ya tatu bado haijaturidhisha. Kiwango chao katika level ya tatu bado haijaturidhisha. Ikiwa kama watafikia katika kiwango ambacho tunaona kuna uhitaji wa wao kusogea mbele, ndio tutapangilia tuone ni kitu gani tutawafanyia hawa watoto ili wazidi kusogea mbele, walillahi alhamdu.
Ahsante.
Na pia vile vile tunatarajia msiku za usoni biidhnillahi taala, tunatarajia watoto kisha watakwenda wanapanda tukamilishe mpaka darasa la 6 inshallah.
Insha Allah, insha Allah.
Naam.
Naam, ndugu mtazamaji, hii ndio hali ya madrasa ya Ahlul Baiti kama unavyoshuhudia, ni madrasa ambayo haijakamilika, lakini alhamdulillah watoto wanaendelea kusoma na wanapata elimu sahihi na kiongozi wao ndio huyu. Na tuingie kuzungumza na baadhi ya wanafunzi hata na walimu wao vile vile, tujue watupe machache ambacho wanayo insha Allah.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Na kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdul Akbar.
Abdul Akbar.
Naam.
Na wewe ni mkazi wa hapa Ngagara?
Naam.
Na ni nani hapa katika madrasa?
Kwenye madrasa niko mushrifu nidham.
Mushrifu nidhamu. Na ni mwalimu vile vile.
Vile vile ni mwalimu.
Mashaallah. Nafurahi sana kutambua hilo jambo. Na unaweza kutueleza ni changamoto zipi za wanafunzi ambazo unazozipitia kama mushrif?
Najua mshirifu ndio anabeba kazi kubwa sana hapo katika madrasa. Wanafunzi, je, ni changamoto zipi ambazo wanaweza kupitisha nazo, ziwe nzuri au aidha mbaya?
Inshallah. Kusikana na changamoto asili ya wanafunzi, hata sisi tumesoma bado tungaliki tunasoma, ninasomea Maadi Nuru Islam, ninasoma thani mtawasita. Kama unavyojua wanafunzi, asili ya wanafunzi hawakuwaki, sababu kuna watu wakubwa, lakini ni kawaida yao hawezi kukua mbele ya mwalimu au mbele ya direction. Ama changamoto ambazo zinazokutana baadhi ya wanafunzi, kuchelewa sana, wanachelewa sana. Sasa sisi huyu mji wetu wa Ngagara wanafunzi wengi wanasoma takwiya, soma takwiya, maana katika maendeleo ya wanafunzi ni machache, sababu wanafunzi saa 8 aji anaenda mkudiswari, ama asubuhi saa 2 wanafunzi wanaenda ambayo madrasatul hukuma kule wanasoma kule samdi, haswa samdi wengi hawajaki, kisa wanarudi shule.
Kuna madrasatul hukuma kule. Kule
Ama siku za maexame hizi siku zinapata shida sana, wanafunzi wengi hawajaki, kisa wako kule kwenye hukuma kule wanaandaa ikhtibarati. Naam, ama kuhusiana na changamoto kabisa kwa kusiba sana na kuchelewa, hilo tu hilo kabisa, ila sasa alhamdulillah wanafunzi wanadabu kabisa, alhamdulillah
wanashinda kushinda na kuchelewa. Na ni dawa gani ambayo mlioifanya kwa ajili ya kupiga vita li jambo la kuchelewa na kushinda? Ni tunaweza kusema kwamba labda ni mkwazo gani mnaweza kuatilia watoto ili kwa kutaka waache swala la kuchelewa na kushinda?
kabisa. Kuhusiana na kuchelewa, hasa tumesema mwanafunzi kama iko shule anatoka tu shule tu aje asome, sababu hawezi kuikaa nyumbani mwanafunzi peke anaenda asubuhi saa 2 shule, anake mwanafunzi anake alijimiza nafsi yake kuja saa 8 kichwa kinachoka, hata afike saa 9 anasoma, sababu yeye ana hudhuru, amekuwa shule. Ama ambaye akuwa shule akachelewa, bila shaka tunampatia hukumu ya kuropa au choo au anafajia ua
Anafanya usafi chuoni kule, anafajia au vipi, amwapigi fimbo?
chooni au anafajia ua, kisha anaingia anasoma. Kupiga fimbo, tunapiga fimbo, lakini fimbo hatuwezi kutaamiki nayo sana, sababu lakini fimbo tunapiga fimbo lakini sio sana, sababu tungifuata mazingira ya hapa kwetu watoto wengi.
Unajua kwa sababu gani kuuliza hilo swala?
Naam,
Sababu wanadai watu kwamba eti watu wanakimbia madrasa kwa sababu ya fimbo. Watoto wanapigwa sana fimbo, wanaacha kusoma. Eti sijui ni kweli au vipi?
hiyo kabisa naona kama si kweli, ama tu ni wazazi kutuona umuhimu wa Qur'ani, ni wazazi kutoa Qur'ani. Mfano umo nyuma kwenye fasli ile pale, mwalimu wao ni mkali sana kabisa na anapiga fimbo kabisa, lakini siku mwalimu amegumuka akabihie, wanafunzi wenyewe walimtafuta mwalimu wakasema, sisi hatutaki mwingine mwalimu kama sio yeye. Maana wamelazimisha kumbembeleza mwalimu akarejea gisi mwalimu anavyowashika. Japokuwa kuna fimbo, lakini mwalimu ujudi wao akuwasomesha sana, walitaka kwingine mwalimu mpaka yeye mwenyewe aje kusomesha. Lakini si au wazazi ambao wanadai kwamba kuna fimbo ya masomo ya Qur'ani sio wenyewe, bali ni wazazi kutoona umuhimu wa Qur'ani na kutoona umuhimu wa dini yao ya kusoma Qur'ani. Hata kwenye hukuma kule kuna fimbo, lakini mzazi mtoto asharetea taporo ampongezi, bali anampiga vita. Sasa mtoto hata kule pigwe fimbo arudi tena kumwambia tena mzazi wake tena. Lakini hapa anasoma Qur'an, mtu ampige fimbo mtoto ampekea mzazi kule, mzazi anamsupport yule mwanafunzi, lazima mwanafunzi abaki anamletea mashtaka ya masomo ya Qur'ani.
Na tunashukuru sana kwa machache hayo ambayo uliotupa, na nitataka nizungumze labda na baadhi ya wanafunzi nione nao nipate machache kutoka kwao insha Allah.
Naam. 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 Hamna tatizo. Naam.
Barakallahu fikum.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa barakatuh.
Hali yako kijana?
Msusi
Unaitwa nani?
Rashid
Unaishi wapi?
ako chini kati Ngagara.
Quartier disi Ngagara. Na hapa unakuja kufanya nini?
Kusoma.
Unakuja kusoma. Asante sana. Na uko juzu la ngapi?
La tatu.
Juzu la tatu. Unahifadhi?
Ndio.
Umehifadhi juzu ngapi? Hizo juzu tatu.
Bado juzu ya tatu bado sijamaliza.
Bado hujamaliza. Na una muda kiasi gani hapa ulianza kusoma?
Kaa miaka Miwili hivyo.
Miaka miwili. Na unasoma hapa, una muda gani wa kusoma hapa hivi? Labda tuseme unasoma Kizungu?
Ndio.
Uko somo ngapi Kizungu?
La 8.
La 8. Hapo unakujaga siku gani kusoma Qur'ani? Sababu mtihani Kizungu wanachukua muda. Hapo unakuja kusoma dini.
Samedi après-midi na dimanche usubuhi na saa 8.
Lakini siku mbili kwa wiki.
Ndio.
Mungu akufanyie wepesi kijana. Naam, tunaweza kuomba utusomee labda tuone ni kitu gani ambacho tulichokihifadhi.
Amin.
Tusome Qur'ani tusikie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آيات الله ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Hasbu. Naam, tunashukuru sana kwa kisomo ulichotusomea. Na mwalimu wako ni mwalimu nani?
والمطبع.
Mwalimu Akbar, Abdul Akbar. Asante sana. Na Allah kuzidishie juhudi za kuweza kufuatilia na kusoma Qur'ani, maana watoto wengi wanapofikia somo la shule au ya sekondari wao wanaacha Qur'ani waendelesha na shule yao ya Kizungu. Kwa hivyo wewe usiachi, endelea na Allah atakusaidia kwa hayo. Sawa. Barakallahu fikum. Aya mbili tatu tuone ni kitu gani ambacho ulichokihifadhi.
Bismillahi rahmani rahim. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka.
Mashaallah. Tunashukuru sana. Mungu akujalie uendelee. Una miaka mingapi?
12.
12? Sawa sawa. Allah akubariki. Kuna Kizungu somo la ngapi?
Somo la saba.
Wigo mwaka windwi. Sawa sawa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Yusuf
Yusuf bin Mali.
Khamis.
Yusuf Khamis.
Naam, Sheikh.
Wewe ni mwalimu wa darasa la ngapi?
Mimi ni mwalimu wa darasa la pili.
Mwalimu wa darasa la pili.
Naam.
Na wanafunzi unaonaje kwanza?
Wanafunzi alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, toka tulianzia masomo ni kwamba tulipata shida nyingi sana katika hali ya kusoma. Unajua tena turuku tadris tena zinakuwa ni mtihani. Sinaomba tena uwe na zile experience tena katika hali ya kuwasomesha wanafunzi, hasa tena wanafunzi wanasoma muda ambao ni mchache kidogo, tukujaliwa ule muda mrefu, lakini kutokana na huyo muda mchache ambao tunao, alhamdulillah tunajitahidi katika hali ya kuendeleza mbele, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo katika visomo ambavyo tunavyo ni Qur'an, tajwidi na hadithi. Na upande wa hadithi alhamdulillah kwa sasa wote wamehifadhi hadithi 40 alhamdulillah.
Mashaallah. Bi maana wamehifadhi hadithi 40 hawa.
Hadithi 40 jana ndio tumesoma ya 40 alhamdulillah, na wamezihifadhi vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, furahia hilo jambo.
Naam. Na unaweza kutueleza ni changamoto zipi ambazo umezipitia?
Changamoto ambazo tulizipitia kwa kweli, kwanza tunamshukuru Allah kutupa subra, ni kwamba tuliyapitia mengi sana. Mmoja katika changamoto ambayo siwezi kuisahau maisha yangu ni kwamba kwanza kuweza kuyapata madrasa ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na tulikuja hapa ni kwamba masomo ya Qur'ani huko kati DC Ngagara yalikuwa hakuna. Tukajaribu katika hali ya kupambana. Watu tulianza hapa katika hali ya kujitolea. Tunafikia mwisho wa mwezi mwalimu unachukua franka 2000, franka 5000, lakini unavumilia kwa sababu unaona labda ndio ile wanakuambia katika zile mambo manne ambayo ni wajibu wa kila Muislamu, utakapopata ilmu inabidi pafate asabru ala al-adha, kuweza kuvumilia yale matatizo ambayo unaweza kukutana nayo. Kwa hiyo tulivumilia mimi moja katika hilo jambo tulivumilia hayo na kupata hapa madrasa kwetu. Tulikuja mara kwanza tukafukuzwa, Tukajitahidi kwenda kusoma kwa mtu hivyo, kwa tunasoma kwa shida hivyo hivyo, lakini maal ayam, jinsi siku zilivyokuwa zikienda, tuliweza kuipata fursa baada ya kuonyesha ile jitihada ambayo tulikuwa tukifanya. Alhamdulillah tumeweza kupata nafasi na tukaweza kuwaleta wanafunzi. Alhamdulillah leo tunasoma. Hiyo ni moja katika changamoto ambazo siwezi kusahau na tunashukuru Allah tayari amekwisha kuiondoa.
Na Mungu akulipeni kila la kheri na kuendeleeni kukupani subra,
Amina. Allahumma amin.
kuendeleza kuweka juu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Khamis.
Yusuf Hamisi, mwalimu wa darasa la pili.
Naam. Ni darasa la pili.
Na kwa hivyo wanafunzi hawa ninaowaona hapa mbele yangu, umezungumza unahifadhi hadithi 40
Naam. Pako kwenye upande wa Qur'an alhamdulillah mwisho ni juzu 2 wamehifadhi.
juzu 2.
Wamehifadhi juzu 2, wengine bado hawajamaliza. Na kwenye hadithi alhamdulillah ndio hizo hadithi 40 ambazo wamekwisha kuzihifadhi alhamdulillah.
Mashaallah.
Naam.
Mungu alipeni kila la khair.
Allahumma amin.
Ni kitabu gani cha hadithi mnasomesha? 40 Nawawi au ni?
La, ni hadithi, ni kitabu ambacho ni cha ibtidai ambacho kinaitwa At-Tiflu Labib lihifdhi al-ahadith al-Habibi.
Mashaallah.
Ikiwa ndani hadithi 70 na tuko na mpango wa hizo hadithi wazihifadhi zote. Afu mwaka kesho kama mtapenda kututembelea inshallah tutakuwepo na msabaka wa hizo hadithi 70 watakweza kupambana katika.
Inshallah. Ni unaweza kuambia nini watazamaji wa An-Nusra TV kwa wale ambao wanakushuhudia hapa?
Kitu ambacho naweza kuambia kwa kweli, naweza kuambia tunashukuru sana katika hali ya kuweza kuja kututembelea na tunapongeza sana katika hali ya kuweza kuja kuyafanya madrasa yetu yaweze kujulikana zaidi, na tunawatangazia wote ambao labda wanaweza kuwa labda ni wahumu kati DC au labda wa nje ya kati DC kwamba madrasa yetu alhamdulillah ni madrasa ambayo tuna program nzuri ya kusomesha wanafunzi katika hifdhi. Tunakuombeni kabisa mje mlete wanafunzi waje wasome katika hali ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tunashukuru sana. Allah kulipe kila la khair.
Allahumma.
Acha nizungumze na baadhi ya wanafunzi nione nipate kile ambacho tunachokitafuta kwa sasa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Zabib Nasor.
Zabibu Masudi.
Zabib Nasor.
Zabibu Nasor. Unaishi wapi?
Mtakula barabara ya kwanza.
Mtakura. Ndiko unapoishi? Sawa sawa. Una miaka mingapi?
11.
11. Na umehifadhi juzu ngapi?
Juzu la pili.
Juzu la pili. Mashaallah. Na hadithi umehifadhi hadithi ngapi?
40.
Hadithi 40. Zote umezihifadhi kweli? Soma tusikie hadithi moja nisikie.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashara.
Mashaallah. Barakallahu fikum. Unaweza kutueleza maana yake? Tupe maana yake, maana hiyo hadithi.
Atakanisalia mara moja mimi Mtume, Allah atamsalia mara 10.
Sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fikum. Ya mwisho tu, nimeweka nimesikia uru, nipe ya mwisho nyingine ya pili.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun.
Fa huwa rad. Mashaallah. Maana yake nini?
Atakayeleta jambo la mpya litamrudilia.
Tunashukuru sana kwa hayo ambayo uliweza kutueleza. Ulisema na miaka mingapi?
11.
11. Unategemea katika mwaka utapofikisha miaka 12 au 13, unategemea utakuwa umeshahifadhi hadithi ngapi?
Nitakuwa hadithi nyingi tu.
Utakuwa umeshahifadhi hadithi nyingi. Mungu akubariki sana, uendelee hivyo unasoma hadithi. Unasoma Kizungu? Somo la ngapi?
La tano.
La tano. Tunashukuru sana. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Sami.
Samia. Ni mwanafunzi wapi?
Ndio.
Una miaka mingapi?
9.
Unasoma nini hapa?
Quran na hadithi.
Qur'an na hadithi. Unasoma na miaka 9. Mashaallah. Soma Qur'an nisikie.
A'udhu billahi minash shaitani.
Sauti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Mashaallah, barakallahu fikum. Tunashukuru sana kwa kisomo kizuri ulichoweza kutusomea. Hawa ndio wanafunzi wa Madrasatu Ahlul Baiti. Kama mlivyoshuhudia, ni madrasa ambayo wanapata tabu sana kwa kusema wapate wanafunzi, bi maana wanafunzi wameegamia sana labda upande wa masomo ya kizungu huko. Sasa kuja kwa hapa ni mchache sana, na ndio maana wanapata changamoto nyingi sana walimu kuweza kupata wanafunzi, lakini kutokana na juhudi zao alhamdulillah wanaamua kwenda hivyo hivyo jinsi wanafunzi wanavyokwenda. Insha Allah Mungu alipe khairi wanafunzi vile vile pamoja na walimu zao ambao wanaweza kujitolea kwa ajili ya kuwasomesha hapa.
Naam, ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, sisi hapa kwa niaba ya madrasa nzima ya Madrasatu Ahlul Bait tunatoa shukurani kwa ndugu zetu hawa wa An-Nusra TV. Japokuwa mimi nipo huko huko, lakini hayo mengine si wakati wake kwa sasa. Kwa sasa nimekutwa kwenye nafasi nyingine kabisa, katika mazingira mengine tofauti. Yaani kwa sasa nahesabiwa kama niko pembeni kidogo, kwa sababu ni ziara ambayo nimefanyiziwa na Nusra TV. Kwa kweli tunashukuru sana, na pia vile vile hizi harakati ambazo mnaziendeleza kutembelea madaris za dini, madrasa za dini, kiukweli ni kazi nzuri na inawafanya watu kujua mazingira hususan ya kielimu katika upande wa dini yanaendelea aje, utaratibu ambao uliopo, changamoto ambazo wanazipata walimu na wanafunzi wote kwa ujumla, na pia vile vile Waislamu kujua ahwali ambazo zinazoendelea kwenye madrasa zao, ili kama kuna wale ambao wana fikra au wana jambo la maendeleo katika shule hizo waweze kulitekeleza. Kiukweli tunashukuru sana na nimshukuru ndugu yangu Bwana Sufiani hapa, Allah amlipe kila la kheri kwa kazi anayoifanya.
Amin.
Allah awazidishie juhudi, pamoja na kamerameni wetu kule ambaye haonekanagi, lakini Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri pia kwa kazi yake ambayo anaifanya. Tunashukuru sana.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji, hapo itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu cha shule zetu. Ni mimi mtangazaji wako aitwaye Sufian akishirikiana na kameramani wake aitwaye Kaka J, na imani wengi wanatamani kumuona, lakini kama kazi ya kameramani hawezi ukaonekana.
Kaa nyuma ya kamera.
Naam, karibu tena, endelea kuwa nasi.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.